Hivi karibu mtazamaji wa Mtanange TV, na hapa tuko makao makuu ya wananchi Young Africans. Hapa ni Jangwani na leo ni supu day, lakini supu ya kitofauti, sio ya ng'ombe, sio ya mbuzi, bali ni supu ya ngamia. Tuko na mwalimu Yanga hapa. Mambo vipi?
Salome, mambo?
Poa, mambo.
Umepata supu eh?
Nimeiona.
Oh, enjoy, hii ni ngamia.
Enjoy tu mwenyewe.
Supu ya msimu huu au ya kipindi hiki ni supu tofauti na supu nyingine yoyote. Supu ya leo hawezi kaamini, kuna watu walilala jela ili tuweze kunywa supu.
Kuna watu
Walilala jela kwa sababu supu hii ni ya vitu viwili, ya kumfunga mtani na kuwa bingwa. Supu hii kuna watu walilala jela.
Kina nani hao?
Wewe unafahamu Tabora watu tulilala jela tupate pointi 3 baadaye tuwe bingwa. Ndio maana supu ya ubingwa hiyo.
Ndio unachomaanisha.
Tafsiri yake supu hii, kuna mshabiki wa klabu ya Yanga tarehe 8 Machi alifariki ili tuweze kupata nini? Kuweza kupata supu na pointi 3. Supu hii timu yetu ilipigwa faini kubwa kuliko klabu yoyote nchini, kwa sababu mwisho wa msimu tuweze kunywa nini? Supu. Supu hii ambayo tunakunywa maana yake ni ishara tosha kuwa mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama ni jasho lao na muda wao ambao wamepigania, ni sasa wanapata matunda ya hii supu. Kwa supu hii ina baraka. Supu hii tumepita katika barabara nzito, barabara yenye mabonde, yenye miba, lakini mwisho wa siku tunakunywa supu kwa furaha, kwa sababu hii maana yake
sio supu ya kawaida hii.
Kanitoa kwenye mudi wewe.
Mambo ni mazito, supu imenoga hii.
Supu imenoga. Kwa sio supu ya kawaida, ni supu ambayo tumepita hizo njia ambazo makuhadisia kwa macho ya kawaida sio rahisi kiasi hicho, lakini kwa kikubwa maana yake kila shabiki wa Yanga anastahili kunywa supu tena kwa furaha. Supu nzuri. Ndio maana tumeleta mnyama ambaye ni mvumilivu kuliko wanyama wote duniani, ngamia. Kwa sisi tumekuwa wavumilivu ndani ya msimu huu kuliko timu yoyote, ndio maana tunakunywa supu Ya ngamia.
Supu ya ngamia. Unaisikiaje supu ya ngamia mwalimu? Umewahi kutumia supu ya ngamia?
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Hebu nipe experience kidogo, maana mimi mwenyewe sijawahi kuitumia. Ladha yake nini?
Ngamia kwanza, nyama yake ndio nyama ghali kuliko nyama yoyote duniani. Ngamia wanapatikana sehemu za jangwa tu, Dubai, sehemu kama hizo ambazo zenye jangwa. Ukipata supu ya ngamia maana yake ni gharama kuliko supu, lakini nyama yake ni nzuri. Unapata taste ile ambayo tofauti na nyama zingine. Lakini hii kazi yake kubwa, kama una stress, una mawazo, ukinywa supu ya ngamia yanaondoka mawazo.
Yote.
Yes, kama baba mwenye nyumba anakudai kodi, ukinywa supu ya ngamia anasahau madeni yote ambayo anakudai. Ndio.
Mwalimu unatupiga bana.
Ni ukweli. Kama unabisha unadaiwa, kanywa supu ya ngamia afu nenda kwa baba mwenye nyumba kama atakudai madeni.
Na videni kifulani hivi, ngoja nitaivizia kidogo.
Kama kuna mtu anakudai, kunywa supu ya ngamia kudai tena. Ndio sifa.
Kwa mwalimu leo hapa madeni, wewe na madeni basi.
Mimi sio mtu wa madeni, mimi nadai. Yanga Africa sana nadai wale jamaa. Sisi kazi yetu kuwadai, si hatudaiwi.
Sio kudaiwa. Hatari hiyo mwalimu.
Asante sana.
Kwa hiyo ukimaliza hii supu leo mambo fresh.
Kimaliza supu. Boti chwa Zanzibar.
Zanzibar.
Tukimfunga naye Singida Black Star Jumatatu parade supu. Si unanielewa?
We.
Mkutano mkuu ukija AGM tarehe 31 Juni supu.
Wanasema nyie na supu ni hivi na hivi.
Unajua kwa sababu gani? Si matajiri.
Nyie matajiri.
Simba wakifanya tu mashabiki wao waonyeshe supu, wanafilisika. Serious. Sio kama wapendwa wanywe supu. Ila ni umaskini wao. Siku akinywa supu ile klabu yote ina collapse.
Sio kwamba hawana sababu ya kunywa supu mwalimu.
Umaskini.
Umaskini.
Yes, sisi matajiri.
Watu wanajiuliza supu ya ngamia mmeitoa wapi mwalimu? Ngamia mmemtoa wapi? Tena mapema hivi.
Ngamia tumewekea oda. Dabi ilikuwa inaendelea, tukaweka oda kutoka Dubai. Huyu ngamia amepanda ndege, ametoka Dubai amekuja Tanzania kwa ajili ya wananchi tu kunywa msupu. Sisi nikwambia matajiri, utajiri wetu unaonekana kwa vitendo. Futari ukuona Yanga wanafutisha watu futari. Si uliona? Simba alifanya kwa kitu? Hawezi kufanya, ni umaskini. Kwa ukiwa maskini una zile sifa ndogo ndogo za umaskini ambazo zinaonekana kwa macho. Tunakunywa supu angalia mashabiki wa Simba hapo pale. Kwa tafsiri uongozi wa Simba akiona jambo kama jema wafanya, lakini hawezi kufanya kwa sababu watafanyaje? Watafilisika.
Ndio.
Yanga matajiri mwalimu.
Sisi tuna jengo hapa.
Naliona.
Tuna ofisi hapa.
Kabisa.
Tafuta ofisi yao uje uchukue milioni 10. Ofisi tutafuta. Uje uchukue milioni 10.
Na kwa shilingi ngapi?
Milioni 10.
Iko kule Masaki mwalimu.
Sikiza kwa baba yake.
Kwa babake nani?
Mohamed. Ofisi hii ni taasisi ya umma. Taasisi ya umma. Pipi kali. Taasisi ya umma inatakiwa ikae katika sehemu ya umma, sehemu yao ya asili. Hii ni nyumba ya ulisi. Mashabiki wa klabu ya Yanga wanachama, hii ni nyumba yao ya ulisi. Kila mmoja anakuja katika nyumba yake ya ulisi. Wao nyumba ya ulisi iko wapi? Iko wapi?
Iko pale nanili Kariakoo pale Msimbazi.
Kwa si hamna ofisi pale brother. Salome dadangu, hamna ofisi.
Kuna jengo naliona nikipita pale mwalimu.
Sio jengo, jengo sio ofisi. Ofisi ni watumishi ambao wanatenda kazi katika hiyo sehemu. Tulia basi wanao. Ile maana yake ni nini? Ile ni majengo tu, sio tu ofisi. Ofisi ni watumishi kufanya kazi ndani ya jengo. Ndio maana ya ofisi. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hii mtanange. Hapo unapofanya kazi, hapo kuna jengo.
Hamna jengo.
Wewe ni mtumishi wa mtanange, maana yake hapo uko ofisini. Kwa wewe hawana ofisi. Si kwa kikasirika tu Mohamed. Basi anawafukuza.
Anawafukuza.
Sasa haiwezekani. Sisi hapa sisi mtu akasirika fanyaje?
Ofisi.
Anaondoka yeye, anatuachia sisi.
Jengo liko pale pale.
Jengo liko pale pale, kitovu kiko pale pale na tunaendelea pale pale.
Tayari mwalimu. Hii supu ina mambo mengi.
Salome.
Toka mwezi wa tatu umepitia purukushani nyingi hadi sasa hivi mwezi wa sita na mna enjoy kwa kunywa supu hii mwalimu.
Salome, nilikuwa namwambia mtu mmoja jana hivi, msimu huu ni msimu ambao tumepitia changamoto nyingi sana kama nilivyokuambia. Unanielewa? Msimu huu ambao nakuhadisia, msimu huu pamoja na kuwa na ubora wa klabu ya Yanga, lakini kuna watu walikuwa wanataka kutudhulumu ubingwa wetu ndani ya msimu huu. Na dalili zote kwa zinaonekana.
Kwa namna gani mwalimu?
Dalili kwa zinaonekana kwa sababu tulikuwa tunashangaa tu kuona skendo kubwa ambayo katika mpira wetu ilikuja, skendo kubwa ambayo kwa zungumza ni skendo ambayo ya Dubai. Watu wengi walizungumza. Ni sawasawa ilikuwa anataka kuchafua mpira wa nchi hii. Unanielewa? Kwa tulivyoanza mwanzoni tukaona hakuna dalili njema kwa ajili ndani ya msimu huu. Tulianza kupaza sauti mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Tuliona marefari wanachezesha mechi. Unaona kabisa marefari hawa wachezeshi kufuata sheria 17 au kanuni ambayo wamejiwekea. Inawezekana kuna influence ya maelekezo kutoka nyuma. Msimu huu ambao tunazungumza, msimu huu Yanga alikuwa anafunga magoli anakataliwa. Yanga anafunga goli mbele ya Tabora, refa anakataa goli halali. Kwa msimu huu ulikuwa ni msimu ambao nimekwambia wa majonzi, lakini pamoja na changamoto hizo, msimu huu ndo tumefanya makubwa kuliko msimu uliopita. Mwaka 2021-22 Yanga aliongoza ligi akiwa na pointi 74. 22-23 Yanga aliongoza ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 78. Mwaka jana 23-24 Yanga aliongoza pointi akiwa na 80. Mwaka huu Yanga ameongoza pointi akiwa na 84. Kwa Yanga inafanya progress, yani kila mwaka inaongeza pointi.
Ongezeka
Sio, unanielewa? Mwaka huu tumeweka rekodi, katika vilabu 16, 15 ambao tumekutana nao, tumefunga vilabu 12.
12.
Yaani akianza Simba anafuata wenzake kina Mashujaa 12 ndani ya msimu huu, ambao kulinganisha na mwaka jana ilikuwa ni tofauti. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kuwa msimu huu tumeachieve, tumepata mafanikio. Lakini mafanikio ambayo yalikuwa na jasho na damu kulingana na changamoto ambazo nilizozungumza ndani ya msimu huu. Lakini kubwa zaidi ndani ya msimu huu palikuwa na propaganda nyingi zaidi. Usani si vilabu kudhamini vingapi na kadhalika. Umeelewa? Mimi naamini ndani ya msimu huu ndio tumepata historia mpya ndani ya msimu huu. Kuna klabu ambayo msimu huu wanawadhamini wameshindwa hata kusafiri. Tumeona changamoto ya Tabora kutoka hapa kwenda Tanga wameshindwa. Tumeona Ken Gold changamoto ya usafiri. Kwa maana yake kama Ikimpendeza GSM Ghalib Said Mohamed, maandishi matatu. Kwa sababu duniani maandishi matatu wako wawili, GSM na USA, United States of America, wako wawili tu wakubwa watali. Tajiri ikimpendeza msimu huu, vile vilabu 12 avizamini tena.
Vyote.
12 ambao tumevifunga avizamini. Aanze na Simba pale, Simba yake GSM. Kwa sababu hatuhitaji msimu unaokuja watu kushindwa kukosa nauli.
Wasihangaike.
Wasihangaike kama Tabora, wasihangaike kama Kenigodi ambao wameshindwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kwa kisa wasitafute visingizio vyote, wapate fedha afike ndani ya kituo.
Wasitafute visingizio.
Hiyo la kwanza. Lakini la pili, la mwisho na kwa umuhimu, ndani ya msimu huu imejulikana kati ya GSM na Mo nani tajiri.
Imejulikana ndani ya msimu huu
Kati ya GSM na Mo nani tajiri?
kwa namna gani mwalimu, nifafanulie kidogo.
Msimu huu Mo alisema amekuja kuwekeza ndani ya Simba. Mo ndo alisema usajili wa mwaka huu, umesema Mo tajiri amesimamia mwenyewe.
Mwenyewe.
Si ndio alichosema?
Ndio alisema
Mo msimu huu ana kikombe chochote?
hana kikombe.
GSM ambaye yeye tuseme anadhamini, sio mwenyekiti ya bodi ya kurugenzi wa Yanga, sio ni mdhamini tu kama SportPesa, lakini ana vikombe vinne. Ana vikombe?
Vinne.
Unanielewa? Nataka nikuulize, mwenye vikombe vinne na ambaye hana kikombe ni nani? Ni tajiri? Nani amewekeza kweli?
Hiyo inahusiana na utajiri mwalimu.
No, no, no. Tajiri, utajiri ni tangible. Utajiri lazima ugusike, uone kama huu nini? Sio maokoto. Tajiri ni lazima uwe tangible, uguse utajiri wa huo mtu. Mfano
Data zinapatikana kwa wachache hizi.
Kabisa.
Mfano utajiri. Leo hii tukisema GSM ni tajiri, tunaangalia amegusaje jamii ndani ya mwaka huu. GSM alitengeneza pale Ocean Road hospitali, alitoa almost karibia milioni 126. Kuna hospitali imetengenezwa hapa, amechangia karibia mifuko ya simenti 100 na karibia milioni 200 na ushe. Ameenda kule Kibaigwa kwa birthday yake, ametengeneza msikiti almost milioni 506. Shule amepeka madawati, amefanya kila kitu ambacho unakiona wewe. Umeelewa? Umemwona GSM ndani ya msimu huu. GSM ametoa misaada kwa kila jamii ambao Yanga inaenda. Umeelewa? Huo utajiri unaonekana kwa macho.
Mambo kwa ushahidi.
Kwa hili Mo onekana tajiri, atuoneshe ushahidi wa kimazingira, utajiri wake ni tangible, amesaidia wapi?
Kwa hiyo na zile takwimu ambazo zinamtaja kuwa ni tajiri zikoje?
So takwimu zile ni magazeti ya Forbes.
Kwa ni magazeti.
Forbes ni gazeti, ni kama unavyoona Sani au kama Ijumaa weekend. Ni gazeti, kitu ambacho cha kuaminika ni gazeti tu ya umbea, kama unavyoona Sani au Ijumaa weekend. Utajiri tunapima kugusa jamii, unaonekana vipi? GSM ana jengo lake, ana ofisi yake Salamanda pale pale Posta. Uongo kweli?
Kweli.
Kamwangalie Mohamed kama hajapanga ofisi.
Tajiri.
Ndio utajiri, yani utajiri sio kuna makaratasi. Salome, utajiri unaonekana kwa macho. Unanielewa?
Kuelewa.
Sasa hii tukisema GSM ni tajiri kuliko Mo, ushahidi huo upo.
Yanaonekana.
Wewe utuambie utajiri wake ni upi? Yaani wewe Salome unataka niaba ya mashabiki wa Simba utuambie utajiri wa Mo ni upi?
Kampuni nayaona mwalimu.
So makampuni humo una GSM ana kama makampuni karibia 48. 48 ya makampuni. Tunazungumza utajiri kuonekana. Utajiri sio makampuni, kampuni sasa kaandika hata jina. Utajiri wako huu uko tangible, umefanya nini?
Mambo yaonekane mwalimu.
Nimekutalia mfano hivyo vitu amefanya Ghalib msimu huu. Umeelewa? Aliyofanya Ghalib ndani ya msimu huu ambao vinaonekana. Wewe nishawishi mimi uniambie kafanya 1 2 3 1 2 3 ili hili ndio ni tajiri. Ndio maana nikwambia msimu huu imejulikana kati ya Ghalib na Mo, tajiri ni Ghalib. Unaelewa sijui?
Nimeelewa.
Utajiri nani? Ghalib. Mtu ambaye anasema Ghalib sio tajiri aje kwa ushahidi wa kisayansi. Sayansi ina proof, inaonekana kwa uhalisia, sio makaratasi. Maandishi matatu.
GSM Ghalib Said Mohamed. Yeye akiulizwa Ghalib Said Mohamed Yanga bingwa. Sina leo. Ghalib nimekwambia duniani wenye maandishi matatu wako wawili.
Wawili.
United States of America, Marekani na Ghalib. Hao ndio wanaisumbua dunia. Marekani anasumbua dunia kiuchumi na mambo yake. Ghalib ndo anasumbua mpira sasa hivi wa Afrika na duniani. Mchezaji yote akimtaka anamleta. Huyu anaitwa Ghalib, maandishi matatu.
Hatari.
Tajiri. Yeye neno lake moja Yanga.
Bingwa.
Osha kwambia anataka kufilisika sijui nini nini nini.
Sijawahi kusikia
Si unadai Yanga kiasi gani si ushasikia mama?
kwamba tajiri haongei sana.
Neno moja tu Ghalib, Yanga bingwa. Umechukua ubingwa kana umpelekea nyumbani kwake Salamanda. Haujaona?
Nimeona kabisa.
Ndio sifa tajiri neno hili.
Moja.
Ghalib hawezi kuongea maneno matano hivi. Ukimuuliza Yanga bingwa, ukimuuliza Yanga bingwa, ukimuuliza Yanga bingwa. Ndio sifa ya tajiri. Tajiri yoyote duniani. Mtafute Giliba, nani? Bill Gates, mtafute matajiri wote duniani hawaongeaji. Ukimwona tajiri anaongea, huyo sio tajiri, ana mali za ulisi.
Hatari mwalimu.
Shukrani.
Endelea kuenjoy supu.
So supu sema ngamia. Kama Wamboso, kama Wamboso, unajua nyumba Mbosso ngamia?
Ngamia, supu ya ngamia.
Unajua?
Ngamia wangu alitoe
Wangu.